Mbio maana mimi mpuzi kweli naiba. Alafu najifanya kama shamba yangu. Fanya mbio zangu basi nikafumu aibu mtu mzima naiba Ramadhani yote hii.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Si Sheikh Aladini huyu? Ramadhani yote hii anaiba kwenye shamba la watu, yani kama shamba lake. Nami hapa siondoki, nihakikishe mpaka anatoka.
Mti hapa wewe. Huku kusema la kweli hapa unamtosha huku leo. Sari ya leo tu maana kesho na ratiba kule. Kuchukua ndizi sasa. Huku leo unamtosha huko. Maana shamba yenyewe si langu hili. Sitaki tena kuomba lifti, nikataka kupiga na honi. Bora sasa mfanye mazingira. Mzee sije nikaibika mtu mzima. Shikamoo.
Da. Yaani leo Sheikh Aladini unaniamkia mimi? Hebu njoo kwanza.
Nije?
Ndio.
Naam mwalimu.
Ah, Sheikh Aladini, kulikoni kwenye shamba la watu?
Unajua kitu gani nikwambie kitu mwalimu?
Sawa.
Mimi sikupenda kufanya vile, mimi sikupenda.
Ndio.
Tangu nilivyoamka mpaka hivi sasa hivi akili yangu ilikuwa inanituma iftari leo nitaipatia wapi? Na leo tupo kwenye Ramadhani ya 15. Na ukaangalia mfukoni mwangu sina mia, na nilivyoamka najua mimi mwenyewe.
Sasa. Ndiyo, lakini watu Ramadhani hachomi kama hivyo. Nitafuta riziki ya halali na hasa kipindi hiki cha Ramadhani.
Mwalimu, mimi nimekusikia, asante sana kwa ushauri wako, lakini kuna kitu ningekuomba. Hichi kitu ambacho umekiona hapa iwe siri baina yangu mimi na wewe.
Kitu gani? Sawa, kwa hilo sijali shehe wangu.
Basi haya sawa, nakutakia safari njema.
Haya sawa, Ramadhani njema.
Na wewe pia.
Haya.
Aibu. Haya maisha haya. Mimi nitaiba mpaka lini? Mimi kijana na nguvu. Natakiwa nifanye kama hivi.
Vipi mkuu, mbona tunaitana mchana kweupe na tushazoea vikao vyetu tunaitana usiku totoro?
Sawa sawa, kijana wangu, nimekuita kijana wangu, nataka nikupe maagizo kwamba mkuu ameniagiza katika vikao ambavyo tutavokaa usiku, katika vikao tutakaa usiku, kwamba yeye atokuwepo.
Sawa sawa.
Umenielewa?
Ndio, ndio.
Na tena nataka tena nikupe maagizo kwamba wote vijakazi ambao hawajatoa kafara basi wajiandae kutoa kafara. Tumeelewana?
Ndio mkuu, ndio mkuu, ndio mkuu.
Tumeelewana? Tumeelewana?
Rajim. A'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad, hatuna budi kina mama watukufu wa Kiislamu kusema alhamdulillah kwa Mwenyezi Mungu kutujalia kuweza kuumiliki tena mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Hatuna budi tuyafanye yale yote yanayohimizwa au tunayoamrishwa na kuweza kuyaacha yote yale tunayokatazwa. Pia kina mama watukufu wa Kiislamu, mwezi huu tunahitajika tufunga, kwa hiyo tufungeni kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyosema katika Qur'ani yake tukufu Suratul Bakara aya 183, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaykumus siyam, mmefaradhishiwa juu yenu kufunga, kama kutiba alladhina min qablik, kama walivyofaradhishiwa juu yao waliopita, la'allakum tattaqun, ili tuweze kuwa wacha Mungu. Kwa hiyo kina mama watukufu wa Kiislamu, hatuhitajiki kudharau mwezi huu mtukufu wa Kiislamu, mna kheri zake nyingi. Tunahimizwa kufunga kwa moyo mmoja na vile vile muda wa kufuturu tufuturu kilichokuwa cha halali. Yaani usije kuwa una mtu pembeni mwanamme haja kuoa anakuletea futari, unapika unafuturu, itakuwa bado saumu yako wewe unaibatilisha. Kwa hiyo tujitahidini tufuturu kilichokuwa cha halali, tuepukane na hayo ili tuwe tumeumiliki rasmi ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kina mama watukufu wa Kiislamu, tuzidishe ibada katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kama kusoma Qur'ani, pia kujihifadhi. Miezi yote tunatakiwa tujihifadhi, lakini mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ili kuachana na vishawishi vingi zaidi, tuweze kujihifadhi miili yetu. Kwa hiyo kina mama watukufu wa Kiislamu, tunaombwa hili tulizingatie katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Vile vile kina mama watukufu wa Kiislamu, sisi ndo kina mama huwa katika miezi tunapata ada zetu za miezi. Ada hizi Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tusifunge tukiwa katika mzunguko ule wa ada zetu. Kwa hiyo kina mama, baadhi ya kina mama wenzetu huwa wanapata sababu ya kuwa wale mchana bila ya kujihifadhi, na hili Mwenyezi Mungu amelikemea. Tunatakiwa tule panapohitajika, tujistiri, sio kuwa ule tu hata kama njiani utapata vibaya ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Vile vile tunapokula tukimaliza tunahitajika tuje tufunge kama Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyosema katika Qur'ani yake tukufu.
Mzee Paka Shume, nimekuita hapa na jambo nataka nikwambie.
Jambo gani?
Au nataka nikupe maelezo au maagizo kwamba kuna chumba ambacho kina mambo yetu kwa mkuu wetu.
Mambo gani?
Iko chumba, subiri sana nikwambie, wewe ulikuwa hujui. Subiri sana nikwambie, kile chumba ndo kina mambo yote mazuri ambayo mkuu wetu, kile chumba kiingia mtu tu mwe ndani, basi mkuu wetu nguvu anakosa, anakuwa hana.
Tunafanyaje?
Sasa hapa la kufanya, nenda kamwambia haraka sana kwamba mkeo anaonekana ana fununu fununu, anataka kujua kile chumba kuna nini mle ndani. Sasa nenda kamwambia haraka sana asiingie wala asihusike wala asikiguse kile kitasa.
Suratul Bakara aya 222, wayasalunaka anil hedhi, na wanakuuliza wewe kuhusiana na hedhi. Fakulu, waambie huwa adhalu fa'taziru nisa, wao wanasema kuwa haya ni mazila yaliyowapata wanawake. Wala takrubuhunna, wala msiwakaribie, hata yadhharuna, mpaka wanapotoharika. Fa idha tarahna, na wanapotoharika, Faatuna min haithu amarahu Allah, basi wafuateni kwa kadri ya kiasi alichoamrisha Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yuhibbu tawabina, hakika Mwenyezi Mungu anawapenda wale wanaotubia, wa yuhibbul mutatahirina, na anawapenda wale wanaojitoharisha. Kwa hiyo kupitia aya hii inaonyesha wazi kuwa baada ya kumaliza mizunguko yetu tujitoharishe ili tuweze kuendelea na swaumu, isiwe ndo imepita tu kama baadhi ya kina mama wanavyoekazana ya akilini mwao. Hili halihitajiki. Kwa hiyo kina mama watukufu wa Kiislamu, mpaka hapa ndipo mwisho wa darsa yetu. Kwa hiyo tukijaliwa tuyazingatie yote yale tuliyohimizana, kwa sababu hakuna mkamilifu ila Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tuyazingatie kama Mwenyezi Mungu anavyosema, kumbusha, hakika ya ukumbusho utawafaa walioamini. Kwa hiyo hapa tunakumbushana, nadhani sote tunafahamu, lakini kukumbushana ni bora zaidi, kwa sababu suni al-insanu ni usahaulivu. Kila mwanadamu ameumbwa na usahaulivu. Kwa hiyo kila tukipata kukumbushana mara kwa mara tunapata kuwa tuna mazingatio kiasi. Kwa hiyo wahadha wala huna wahadha, salamu alaikum wal afwa minkum insha Allah, barakallahu fik. Subhanaka Allahumma wa bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa atubu ilaika. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Hii maisha hiyo.
Nenda.
Si kiongozi wetu?
Eh.
Lazima nitamfikishia.
Basi fanya hivyo.
Basi sawa.
Sawa.
Mimi kwanza.
Ila ile mishale yetu ya kuko kule inakaribia. Kwa fanya hivyo.
Basi sawa.
Haya.
Mimi kwanza.
Basi pamoja.
La.
Hali
Jambo. Hivi.
safi tu. Vipi kutoka hapo?
Jambo. Mangwe. Kuna leta tu jani kwetu.
Ah, unajua tena mambo ya kifamilia ndio maana unaona sana nipo ndani siku hizi.
Mambo gani ya tena?
Si unajua tena mambo ya kifamilia mzee mwenzangu.
Vipi mambo ya ndani mwanaenda vizuri?
Hawezi kuingia humo ndani kwa sababu ndo hata nitoke kuambia maneno hapa.
Jitahidi basi tukafungua wa mlango.
Haya sawa.
Lakini vitu mapewa vizuri kaugusa tunapata habari.
Kwa hilo usijali mzee Pakashume.
Ah, mimi nakuaminia.
Haya sawa, karibu.
Kwa hiyo nakwenda.
Haya, karibu sana.
Haya.
Haya.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Leo kwa mashungi umpendeza.
Kwani hujui kama mimi mtoto wa Kiislamu ah?
Nalitambua hilo.
Sasa kitu gani sasa?
Okay, poa. Futari yako hiyo ambayo nimeitafuta nishaipata.
Mzigo siutaki. Kwa sababu hiyo iftari sio halali kwangu. Mimi ni mtoto wa Kiislamu na haiwezekani kwamba kila siku wewe unaniletea iftari zilizokuwa sio sahihi kwangu. Na kila siku ninakwambia ili nichukue hiyo iftari, nenda nyumbani kapose, nioe, nile iftari ya halali.
Da. Katika siku ambayo umeongea point, leo umeongea point. Ila nilikuwa naomba kwa leo upokee iftari.
Siwezi kuchukua iftari.
Kwa hivi ninavyompenda huyu mwanamke, takia tu niende tu kwao nikapose mwanamke.
Igwe. Karibu mkuu.
Asante. Samanini sana, vikao vilivyopita nilikuwa sipo, lakini nilikuwa naomba kuuliza nani na nani ambaye hajatoa sadaka? Ni kweli ni mzee Pakashume.
Ni kweli kabisa, maana nakumbuka hata taarifa nilimpelekea.
Ndiyo mkuu, lakini nakuomba univumilie mpaka uishi mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hapana, hapana, kesho kutwa nataka tulete sadaka. Sawa mkuu, nitajitahidi.
Kwamba kuna chumba ambacho kina mambo yetu. Kwa mkuu wetu.
Mambo gani?
Subisa nikwambie, kile chumba ndo kina mambo yote mazuri ambayo mkuu wetu, kile chumba kiingia mtu tu mwe ndani, basi mkuu wetu nguvu anakosa. Sasa hapa la kufanya, nenda kamwambia haraka sana kwamba mkeo anaonekana ana fununu fununu, anataka kujua kile chumba kuna nini mle ndani.
Ni siku ngapi nakuonya kuhusu hicho chumba? Leo ni siku ya pili nimekukuta umesimama hapo. Nikija kuona umesimama tena itakusababishia talaka. Toka! Ebo.
Odi. Odi.
Karibu, pita.
Asante. Salamu alaikum.
Waalaikum salaam, shikamoo.
Marhaba.
Shikamoo.
Marhaba. Jambo.
Jambo.
Pita kidogo na mazungumzo.
Karibu kae.
Alipokuwa basi.
Baba hayupo. Kaondoka kaenda mahali kwa mguu wake.
Haya, lakini mna mazungumzo na wewe.
Haya. Nakusikiliza.
Nafikiri kuna chumba mwangu msingile. Kweli?
Anakuambia maneno nani?
Kuna siku naingia ndani sikupiga hodi nasikia unaambiwa usiingie.
Ni kweli amenikataza nisiingie katika hicho chumba.
Hivi mamangu, vitu vyote hivyo mnaambiwa usishike. Kuna chumba kimoja tu usiingie. Mama,
Be.
nyumba yote unaingia, kila kitu unashika kwenye hii nyumba. Kwani chumba kimoja tu usiingie? Huo ni kama ushirikina huo.
Mwenyewe ndo hataki, nitamlazimisha? Siwezi kumlazimisha.
Ni kweli, lakini nao tumia akili kwa sababu hii ni nyumba yako.
Kweli nyumba yangu, lakini ndo sina jinsi na mwenyewe ndo hataki.
Basi mama, kuna kuomba mjaribu kufungua hicho chumba kifuatilie, kwa sababu mimi nahisi kama ni ushirikina huo.
Unanishauri babangu niingie? Sawa, nitajaribu kufungua mlango, nitaingia.
Basi sawa, sio jaribu, uingie biku wangu.
Haya sawa. Sawa, nitaingia.
Haya sawa, mimi nakwenda.
Haya, karibu.
Haya.
Igwe. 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 Karibu mkuu.
Asante sana. Mzee Pakashume, ulituahidi utatuletea sadaka yetu.
Ndio.
Mpaka sasa hivi naona kimya.
Nivumilie mpaka siku ya leo mkuu.
Mke wangu! Mke wangu! Mke wangu! Ah. Nilikwambia mimi mke wangu usifungue hichi chumba, unaona madhara yake sasa. Yaani mimi mshanipotezea nguvu zote. Alafu na ushajitia maradhi ya bure yani da.